Ebana, karibu sana katika chaneli yetu ya Ugayo TV and leo niko hapa kukuletea taarifa hii. Hapa ni taarifa ambayo sio nzuri sana kuhusiana na ugonjwa huu hapa wa corona nchini kwetu. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imethibitisha kuwepo kwa kesi mpya 4 za maambukizi ya virusi vya corona COVID-19 zilizopatikana Dar es Salaam, Mwanza na Zanzibar na kufanya kuwepo kwa jumla ya kesi 24 zilizoripotiwa tangu kuanza kwa ugonjwa huu nchini Tanzania. Wagonjwa hawa ni pamoja na wagonjwa wawili ambao wametolewa taarifa na Wizara ya Afya wa Zanzibar na Waziri wa Afya wa Zanzibar tarehe 5 mwezi wa 4 2020, ambayo ni siku ya jana. Na hao wawili ambao ni wapya ni wa Tanzania bara, ni mwanaume mwenye umri wa miaka 41, raia wa Tanzania, mfanyabiashara na mkazi wa Mwanza aliyeingia nchini kutoka Dubai tarehe 24 Machi 2020 kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere na kuelekea Mwanza tarehe 29 Machi 2020 ambapo alichukuliwa vipimo na kukutwa na maambukizi ya virusi vya corona. Mgonjwa mwingine ni mwanaume mwenye umri wa miaka 35, raia wa Tanzania, mkazi wa Dar es Salaam, mfanyabiashara. Wagonjwa hao wote wako chini ya uangalizi wa watoa huduma za afya katika vituo maalum vya tiba Dar es Salaam, Zanzibar na Mwanza. Wizara ya Afya inaendelea kuwafuatilia watu wa karibu waliowahi kukutana na watu hao ili kudhibiti maambukizi mapya nchini. Ebana, serikali inatoa msisitizo kwa wananchi kuzingatia maelekezo ya wataalamu wa afya kujikinga na maambukizi ya virusi vya corona COVID-19, hususan kwa kunawa mikono kwa sabuni na maji yanayotiririka. Aidha, serikali pia inasisitiza wananchi kukaa mbali au kukaa umbali usiopungua mita 1 kati ya mtu mmoja na mtu mwingine. Ebana, hiyo hapo ndo update ya corona Tanzania ambayo nimeona nikujuze wewe shabiki ya wewe mfuatiliaji wa channel yetu ya Ugayo TV ili upate kufahamu sasa hivi Tanzania ina jumla ya wagonjwa 24 ambapo watatu wamepona na mmoja amefariki. So tuzidi kumwomba Mungu, kila mtu kwa imani yake, tuweze kushinda janga hili hapa, cause tunajua corona ni janga la dunia nzima kiujumla. So wewe kama Mtanzania una wajibu wa kufata taratibu au maelekezo yote yaliyowekwa na serikali ili kujikinga na ugonjwa huu hapa hatari na kupunguza maambukizi ili nchi yetu Tanzania iwe safe. Hii hapa ni Ugayo TV, asante.